Wa katiba. Bila shaka taifa linapoomboleza, tumebahatika kuwa naye Waziri Murkomen ambaye kwa kiwango kikubwa amemlimbikizia sifa sufufu kiongozi huu kwa utumishi wake kwa taifa hili. Na bila kupoteza muda, waziri, karibu sana, tuko mbashara TV47. Ni yapi ambayo unaweza sema kufuatia rais ameshatangaza wazi kwamba tumempoteza kiongozi na labda kile ambacho unaweza kumkumbuka?
Tunakumbuka Mheshimiwa Chebukati kama mwenyekiti wa tume la uchaguzi ambaye alifanya kazi kwa uchaguzi mbili ya 2017 na ile tumemaliza 2022, na anakumbukwa kwa uongozi wake bora, kwa uadilifu. Anakumbukwa pia kwa kuwa mtu mwenye ni mpenda, tunasema kwamba ni is a patriot, ni mtu mwenye anapenda nchi yake na anapenda kutenda haki. Na mtajua ya kwamba alikuwa na maneno machache sana, lakini matendo makubwa. Na kwa hivyo wakati huu wa maombolezi tunatakia kila laheri familia lake ipate nguvu, ipate uwezo ya kuweza kuistahimili ile kupoteza baba yao, ndugu yao na Mkenya ambaye alikuwa mzalendo na alitenda mengi kuonyesha kwamba mara nyingi si yale unasema ndio ya maana zaidi, ni yale unatenda, na matendo yake yatakumbukwa katika kumbukumbu za nchi yetu, kwa sababu alisimama imara bila kutingizika na bila kutishwa wakati alikuwa anasimamia uchaguzi ya 2017 na 2022. Yeah.
Waziri, bila shaka kiongozi mkakamavu, kiongozi asiye na mengi, vitendo ni vingi kufuatia kile. Ni kipi ambacho labda kwa mtazamo wako kilifanya upinzani na upande wa serikali kumwenzi, ijapo tu matokeo yake ni yale, kwa sababu nyuma viongozi wa pinzani wanakuwa hawamtaki yule?
Yeyote mwenye anapoteza uchaguzi, unajua kwamba kidogo atalalamika, ni kawaida. Hata katika mchezo wa mpira, ile timu ambayo inapoteza mchezo kidogo italalamikia mambo ya tunaita nini, italalamika kwa referee kusema kwamba huyu referee hajafanya vile na, lakini mwishowe wakati utaangalia historia, umepitia mambo yenye umepitia, tukiangalia nyuma sisi wote, kila mmoja hapa atajua kwamba haswa katika ile uchaguzi ya 2022 ya kwamba alisimama imara kikatiba na kufuata katiba na kuonyesha kwamba yeye alikuwa on the right side ya sheria. Uliona hata pia Supreme Court ilikubaliana na yeye kwa yale ambayo alitenda, na kwa njia hiyo tunataka kusema kwamba kusimama kwake imara ilidhihirisha kwamba kuna Wakenya wengi sana, haswa watu wengi hawakuwa wanajua Mheshimiwa Chebukati kabla hajachaguliwa kuwa chairman wa IEBC, kumaanisha kwamba kuna Wakenya wengi ambao pengine huwezi kuwasikiza saa hizi ama majina yao hayajulikani sana, lakini Wakenya wazalendo wako tayari kufanyia kazi taifa lao, na wakipata nafasi kutendea kazi taifa watafanya kwa uadilifu na kwa uzalendo.
Bila shaka umeguzia swali ambalo nilitaka kuguza kidogo. Taifa linajiandaa kumtafuta mwenyekiti mwingine atakayejaza lile pengo. Ni kipi labda ambacho huyu tumtarajia ambaye atakaweza kujaza lile pengo, kwa sababu tunasema kwa Kiingereza ametengeneza ngazi ambayo ni ya juu zaidi kwa mtu yote kuweza kuiruka.
Tunasema kwamba tunataka tu naomba kwamba ile panel ambayo inatafuta mwenyekiti wa IEBC ihakikishe kwamba imetafuta zile values ambayo ilikuwa kwa Chebukati, kwa sababu tunataka mtu mwenye ako hawezi akatishwa, hawezi tishwa na upande wa serikali na hawezi tishwa kwa upande wa upinzani, kwa sababu yeye ni referee. Lazima ahakikishe kwamba amesimamia katiba, na ukisimamia katiba huwezi kosea, lakini isikuwe ni mtu mwenye ako na opinion yake yeye mwenyewe, mtu ambaye hana uzalendo, mtu ambaye hazingatii mambo ya taifa. Unajua kwamba sisi wenye tunasimamia mambo ya usalama, the greatest threat kwa mambo ya usalama ni wale ambao wanatenda mambo ambayo yenye itawakera wananchi ama ilete uhasama kati ya wananchi. Kwa hivyo tunataka mtu mwenye atachaguliwa ikuwe ni mtu atasimamia katiba, na akisimamia katiba Usalama wa nchi yetu itakuwa bora.
Wanasema bora.